Mashindano yalikuwa mazuri, timu zote zilijiandaa vizuri, ila namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kulitetea na tumelichukua tena kwa mara ya tatu. Kwenye ligi hatujakata tamaa, bado nafasi ipo, ligi bado inaendelea, raundi ya pili bado tuna nafasi ya kutoa ubingwa.
Mimi kisema cha Yanga hiyo Yanga na cha yenyewe kwa sababu wao wana viongozi wao na walimu wao, sisi tunachokiangalia ni kwetu kama Azam. Sisi tumeenda kwa lengo la kuchukua kombe, tumefanikiwa.
Na hapa tunaelekea mechi za ligi kuu, naona kama tutafanya vizuri na Azam Federation. So naona kama alikuwa mazoezi mazuri sana. Naona hii kombe la Mapinduzi ilikuwa kombe nzuri sana kwa timu ya Azam kwa sababu tumetengeneza historia kidogo na nafurahi sana kuchukua kombe hili. Na bado mechi zipo nyingi sana. Naona kama tutapambana mpaka mwisho. Na tupo kugombania ubingwa. Kweli ndio maana hapa wamechukua hapa kwa sababu unajua wametuleta sio kuongeza namba. Wametusajili kwa sababu wanataka kuchukua ubingwa na kufanya vizuri. Wengi kama mnavyoona bado sana kwa sababu nilikuwa sijacheza mechi nyingi sana kwa muda mrefu nilikuwa nje. Lakini najitahidi kurudi kwa kiwango, lakini bado sana, lakini najua nitarudi. Na kwa sababu najua ukitoka kwenye injury hauwezi kurudi moja kwa moja kwenye kiwango, lakini taratibu nitafika. Kuna kitu ninachopenda, unajua hapa hapa nimeshakuwa kama Mtanzania unajua, lakini ninachopenda washabiki wanapoongea na wanaposhangilia timu zao ni vizuri sana.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsaving.